Asifiwe, asifiwe, amefufuka kifo ni yu hai, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu, nasema asante kwa wakati huu na majira haya. Asante kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wamekutolea kwenye madhabahu hii. E Mungu, katika jina la Yesu, ujifunue kwenye maisha yetu na maisha ya watoto wako kwa kadri ulivyokutolea, maana kila ulipotolewa, e Bwana, sadaka kwenye madhabahu ambazo Mungu umekusudia, ulijifunua e Mungu kwa watoto wako, kwa watu wako. Ulijifunua kwa Ibrahim, ukajifunua kwa Gideon alipokutolea sadaka. E Bwana, ukajifunua kwa Yakobo, ukajifunua kwa Isaka, ulijifunua e Bwana kwa watumishi wako mbalimbali. Tunasoma neno lako Bwana, tunajifunza, tunaona e Mungu naliandikwa ili na sisi tujifunze katika jina la Yesu. Nasi tumekutolea sadaka si kawaida, bali kwa imani katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki watoto wako, bariki matoleo hayo yatende uliyokusudia kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie na mtoto wako kunena neno lako sasa na mapenzi yako jinsi nipasavyo kunena katika jina la Yesu Kristo. Roho wako aseme na sisi katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Unaweza ukakaa. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na semina wiki nzima mpaka ile siku ya jana, na jana tulimalizia semina yetu kwa sadaka ya ukombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru kwa Yesu kwa ajili ya semina iliyokuwepo, na Bwana alionekana sana. Amen. Wangapi walibarikiwa na semina ya jana, ya wiki iliyopita? Amen. Ninaamini kwamba Mungu amesema na nyie. Sasa Bwana akisema ingiza imani kwenye matendo, maana pasipo imani, pasipo matendo imani imekufa. Ingiza imani kwenye matendo. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia kitabu cha Yeremia. Somo kumjua Mungu wako binafsi. Kumjua Mungu wako binafsi. Kumjua Mungu wewe binafsi. Jina la Bwana Yesu sana. Mara nyingi nimekuwa nikisema, lakini tutaangalia kwa staili nyingine. Haleluya. Mungu ni mmoja, na ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na wote tunaokaa ndani yake. Yeye ni mmoja, habadiliki. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini huyu Mungu watu wake katika kumjua na uhusiano wake na watu wake ni tofauti. Ni Mungu mmoja, na maandiko yanatuambia katika Kristo Yesu tumeketi pamoja naye. Kwa hiyo wote walioingia katika Kristo wameketishwa pamoja na Kristo. Kama tumeketishwa na Kristo, jinsi tulivyoketi na tunavyomtizama Yesu ni tofauti tofauti. Mwingine anamjua Yesu kwa staili nyingine, na mwingine anamjua kwa staili nyingine, lakini huyo huyo mmoja. Na maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mithali kwamba alivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu vile ulivyo na utakavyomwona Mungu ndivyo atakavyokuwa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyomjua alivyo, karakta zake na nini, apendi kipi, hataki kipi, uhusiano wako umeujengaje na Mungu katika kumjua, ndivyo Mungu atakavyokuwa kwako. Maana maandiko yanatuambia Mungu huchukuliana na nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yeremia 9:21. Yeremia 9:21, Biblia inasema hivi. Yeremia 9:21, maandiko yanasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue ajisifu kwa sababu ananifahamu Na kunijua kwamba mimi ni Mungu. Sasa Mungu anasema anayeweza kujisifu, ingawa kujisifu sio vizuri, lakini yeye amesema anayejisifu ajisifu kwa sababu ananijua, kwa sababu atajitamba kwa sababu anamjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea wewe Mungu unamjua kwa level ipi, kwa staili gani, kwa kiwango gani. Jinsi ulivyo Mungu ndivyo atakavyokuwa. Jinsi unavyoona Mungu alivyo ndivyo. Jinsi kiwango ulichonacho cha kumjua ndivyo atakavyojifunua kwako kwa kadiri unavyomjua. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mimi sio mhubiri, ni mwalimu, ingawa nahubiri Injili, ndio maana nahubiri Injili kwa ajili ya kufundisha. Mimi ni mwalimu wa neno la Bwana, si mwinjilisti. Kwa hiyo usitarajie kama nitaruka, nitashika dari, nitafanya nini. Mimi nafundisha neno la Mungu. Sitoi povu hapo. Nasema neno la Mungu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu vile ulivyo, jinsi unavyomuona Yesu, unavyomuona Mungu katika Kristo, Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu katika Kristo Yesu. Tofauti navyo ni miungu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Amen. Sasa jinsi yeye ni mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanafanya kazi kwa umoja. Na yeye ana watumishi na watu wengi ulimwenguni. Lakini wale watoto wake au watumishi wake wanavyomjua na uhusiano wao na yeye tofauti tofauti tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo tuko chini ya Agano Jipya, ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini yeye ni Mungu, ndio mtawala wa vitu vyote, ndio mambo yote na kila kitu. Lakini ufahamu wako, akili yako, kiroho chako kinamjuaje Mungu kwako? Ni wa design gani? Ni wa staili gani? Umetengeneza naye uhusiano kwa namna gani? Yupoje Mungu kwako? Au unamwona Mungu ni mtu wa hasira sana, au unamwona Mungu ni wa rehema, au unamwona Mungu kwamba wa staili gani, au ni Mungu ambaye wa kawaida tu, au ni wakoje? Je, anafanya kile, afanye hiki, au anafanyaje? Maandiko yanatuambia kana kwamba wana wa Israeli walimpa mtakatifu mfalme